Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Bwana Yeshua. Ni wakati mwema, namshukuru sana Bwana wa majeshi kwa wakati mwema ambao tunaenda kujifunza mafundisho kidogo, ila ni kwa ajili ya mwaka huu. Nimesema kwamba tuvuke mwaka tukiwa na somo moja na pia tukiwa tumesummarize mambo yote ya mwaka huu. Haleluya, haleluya, drasai. Tuamini na tuombe. Baba, na kutukuza kwa sababu umekwisha kujitukuza ndani ya mioyo yao, nao umewafundisha na kuwadhihirishia ya kwamba mimi nimetumwa kutoka kwako, nami nimetumwa kwa ajili ya makusudi yako, sio kwa nafsi yangu mwenyewe, bali ni kwa ajili ya makosa yao umenituma duniani. Mimi nikawaambia habari ya utakatifu na ondoleo la dhambi, na yeyote atakayeamini maneno yangu atapata huruma, naye atapata kuhurumiwa siku ya hukumu. Imeandikwa, heri wenye huruma, maana huruma hujitukuza juu ya hukumu. Nami nitawakusanya wote toka mashariki, magharibi, kila kabila za duniani zitapata kusadiki habari zangu ya kwamba mimi ndimi niko. Bwana wa majeshi ndilo jina langu, nami nitakaa na kutawala katika ufalme, na enzi yangu haitakuwa na mwanzo wala mwisho, bali itakuwa ni enzi ya milele. Nao mataifa watakaa katika mimi, na watapata kustarehe na kupata mema ya ule mji mtakatifu. Wote wenye dhambi wakiwa wametupwa nje, bali watakatifu wakiwa wanarukaruka kama vile ndama arukavyo mazizini. Na wote waliosafisha mavazi yao na kichwa chao kufunikwa vitambaa vya neno la Mungu, ndipo watakapofurahi katika ule uzima wa milele. Kila yeyote mwenye mwili, yeye atakayesikia maneno yangu na kuyaamini, amini nawaambieni, ameshapita toka mautini mpaka uzima wa milele. Mauti hayana nguvu kwake, jinsi mauti yasivyokuwa na nguvu kwangu. Maana maneno yangu ndiyo nguvu ipitayo nguvu ya mauti. Mauti yaliumbwa na mauti yamekuweko, mimi nimekuweko kabla ya mauti kuumbwa, na kwangu mauti yaliumbwa. Haleluya! Jina langu ni Bwana, Bwana majeshi ndilo jina langu. Enyi mataifa, sikizeni sauti hii, nimeipiga sauti yangu tangia mwaka uanze. Haleluya! Jina langu ndilo Bwana. Sasa sikilizeni maneno yangu. Tazameni mimi nasema na mioyo yenu. Wote watakaoisikia sauti yangu na kugeuka watapata kuokoka. Lakini yeyote atakayechagua maisha ya dunia, akaipenda dunia, akakosa kumpenda Baba moyoni mwake, amechagua mauti ya milele. Na tazama, aamini katika moyo wake ya kwamba baada ya maisha haya hata urithi ufalme wa mbinguni. Watu wanaulizana ya kwamba ufalme wa mbinguni uko wapi? Amini mimi nawaambieni, ufalme wa mbinguni unakaa ndani yangu. Na kila yeyote atakayeula mwili wangu na kuinywa damu yangu, yeye atakutana na huo ufalme wa mbinguni uketio ndani yangu. Mwili wangu ni neno la uzima, damu yangu ni roho ya wangu mtakatifu. Imeandikwa, nitamsihi Baba, naye Baba atawapa huyo Roho wa kweli, atakayewahukumu habari za dhambi zenu, atakayewaambia hukumu ya dunia na mwisho wa ulimwengu, na pia atawafundisha habari ya mambo yajayo. Sikiliza nikuambie, imeandikwa, sijakuja kuitangua torati wala manabii, bali nimekuja kuitimiliza. Na sasa mimi nakuambia hakika, amini amini nakuambia, yote yakisha kutimia, yote yakisha kutimia, ndipo utakapokuja ule mwisho. Lazima unabii wa Isaya 18 wa ole wa nchi ya uvumo mabawa upate kutimia mbele ya macho ya wanadamu. Lazima Ufunuo 11 upate kutimia na Zekaria 4 ipate kutimia, ili mataifa wote wapate kuwa na yule atakayewashuhudia habari ya dhambi zao. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nguvu iketio ndani ya mioyo ya watu wa Mungu. Ukiwa mtu wa Mungu, hiyo nguvu itakujilia, bali ukiwa ni mwanadamu mwenye kupenda anasa, heri mali ya dunia na anasa ya dunia ikupite, lakini Mungu asikupite. Heri wanadamu wakupite, lakini Mungu asikupite. Amini nawaambieni, Ninyi mnasema mmeokoka, lakini bado mna mizigo ya dhambi mabegani mwenu. Wengine wengi mmejipinda kwa sababu ya uzito wa dhambi zenu. Mtaficha mpaka lini? Imeandikwa, njooni tusemezane, nami nitawasafisha dhambi zenu, sitazikumbuka, nitazifuta kama wingu zito, nami nitawapeni haki yenu, nanyi mtapata kustarehe katika ufalme wangu wa Sayuni. Hebu sikiliza maneno haya mwanangu, nao utapata kuokoka. Lakini ukikaidi maneno haya, maana tazama, nimekuwekea mbele yako hivi leo sheria ya uzima wa milele na mauti ya jehanamu, ambayo ni matendo ya dunia. Mungu ni matendo. Ukiwa na Mungu, matendo yako yatakuwa ni mema kuanzia ndani na nje. Makanisa yanasema yamejiandaa kwa ajili ya kurudi kwangu, lakini wamesahau ya kwamba mimi natazama ndani ya moyo, ninachunguza vilindi vya mioyo ya wanadamu na kujua habari zao. Wengi wanasema tumeokoka, ila mimi nakuuliza, nionyeshe matendo yako. Maana tayari unasema una imani ya kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini nionyeshe matendo yako, nionyeshe ni wapi unanipenda, nionyeshe ni nini umekifanya kudhihirisha upendo wako. Maana mimi niliupenda ulimwengu, nikajitoa, damu yangu ikatiririka Kalvari kwa ajili ya dhambi zenu, lakini mmegeuka kuichukua damu yangu na kuipeleka katika sehemu za dhambi, kuichukua damu yangu na kuifanya kama biashara. Mnasema mnakunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipo rohoni, sio mwilini. Kama wewe sio wa rohoni, huwezi ukainywa damu hiyo. Hiyo ni damu ya watakatifu. Ndio maana niliwanywesha mitume wangu peke yake, wala sikuwanywesha watu walionifuata, bali niliwanywesha mitume wangu peke yake. Ninyi mnasema mpo pamoja nami wakati mnanikana katika mioyo yenu. Ninyi mnaonekana mbele ya watu ni watu wenye busara, na mafundisho ya wanadamu yanayoonekana mbele za wanadamu kwamba yana hekima, lakini mbele zangu naona wapo uchi, watu wasio na hekima, watu waliomkana Bwana Mungu wao, watu waliokosa kuitii sauti ya Mungu wao. Ninyi mnasema ni wahubiri, lakini mimi naona mnahubiri kinyume changu. Mnayanena yasiyo haki na kuwasifu waovu, lakini mnakosa kuusifu utakatifu na ondoleo la dhambi. Amini nawaambieni, maneno yangu haya niyasemayo ndiyo yatakayowahukumu. Mimi sijatumwa duniani na Baba yangu ili niwahukumu, bali nimetumwa nitimilize sheria na Torati. Nimetumwa nitimilize unabii wa Danieli na Isaya. Nimetumwa nitimilize habari za uokovu wa mataifa. Ninyi mnanichukua kwamba ni adui, kwa sababu nimekuja kwa jina la Baba yangu mmenichukia. Lakini yeyote akija kwa jina lake yeye mtampenda, kwa sababu kweli ya Baba haimo ndani ya mioyo yenu. Kweli ya Baba ingekuwa mioyoni mwenu, mngenipenda na kushikamana na sheria yangu. Imeandikwa, anipendaye atazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atampa Roho Mtakatifu. Kama unanipenda, wapi amri zangu? Imeandikwa, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, mimi nitaandika sheria zangu katika vibao vya mioyo yao, wala si katika mawe ya torati tena. Sheria yangu iko wapi moyoni mwako, ewe mwanadamu? Sheria yangu umeiweka wapi, ewe mwanadamu? Sheria yangu umeificha wapi? Rarua moyo wako sasa. Acheni kurarua mavazi yenu wanadamu. Acheni kurarua mavazi yenu wanadamu. Rarueni mioyo yenu nanyi mtaokoka. Lakini mkirarua mavazi yenu, mioyo yenu itakuwa mbali na mimi, lakini nje yenu inaonekana mmejisitiri. Mbona hata wenye dhambi wanajisitiri? Hebu jiulize ya kwamba Mafarisayo walijisitiri, lakini bado walinikana. Nanyi pia mnanikana. Ole wenu ninyi, maana mmekwisha kuona utukufu wa mwana wa Adamu, nanyi mtakwenda katika hukumu pasipo na huruma, maana imeandikwa, Mungu ajali na kutokujua kwenu. Sikiliza maneno yangu, ni kweli na ni uzima. Sikiliza sheria yangu, mwanangu, iweke moyoni mwako. Wenye dhambi wakikushawishi, usifatane na wao.
Maana miguu yao hukimbia kumwaga damu, lakini miguu yangu hutembea na kuongoza hatua zako mpaka kwenye hema langu. Imeandikwa, ni heri siku moja katika nyua za Bwana kuliko miaka 1000 katika hema za uovu. Ni heri niwe bawabu nyumbani mwa Bwana. Ninyi hamna mioyo kama ya wale baba zenu waliowatangulia, wale akina Daudi waliolala salama katika mavumbi, lakini roho zao zikainukia katika ufalme wangu. Tazama, yeyote atakayenifuata na kuniamini mimi, hakika nashuhudia mbingu na nchi hivi leo, hatapata ondoleo la dhambi zake. Lakini yeyote atakayekaidi na kuyaona maneno yangu kuwa ni upumbavu, basi imeandikwa, nami nitamdhihaki kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Methali, nitamdhihaki na kumchekelea wakati atakuwa amejawa na hofu katika lile jumba la hukumu. Imeandikwa, mwanadamu hawezi akazificha dhambi zake, bora ukaziungama. Maana afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali aziungamaye atabarikiwa. Hebu sikiliza maneno haya mwanangu, nawe utapata kuokoka. Usisikilize walimwengu, maana dunia ni ya kitambo kidogo. Masomo utayaacha duniani, utajiri utauacha duniani, wanawake na kila kitu, mkeo na watoto wako utawaacha duniani, mmeo na watoto wao utawaacha duniani, mali zako, magari yako yote utayaacha duniani, kanisa lako na mchungaji wako utamuacha duniani. Lakini amini na kuambia, utakutana na mimi katika kile kiti cha enzi, nikiwabagua watu kama vile mchungaji abaguavyo mbuzi na kondoo. Nitawaweka kondoo mkono wa kulia, wapate kurithi ufalme wa Baba yangu aliyouweka tangu mwanzo wa uumbaji, ukawe milki yao, nao wataishi miaka isiyo na idadi. Lakini walio mkono wa kushoto ni wale wa Kristo wanaosema sisi ni wa Kristo tumeokoka, lakini matendo yao yako mbali na mimi. Hao nitawaweka mkono wa kushoto, watasema, E Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukuenda kanisani kwa jina lako? Mimi nitawaambia, ondokeni kwangu enyi mtendao mabaya. Ninyi mnatenda mabaya, mmeyafanya makanisa yangu kuwa pango la wanyang'anyi, mmefanya makanisa yangu kuwa makao ya pepo na ndege wachafu. Maana kila ndege mwenye kuruka na machukizo anakaa kanisani. Mmewafanya makanisa yangu yamekuwa pango la biashara. Ah, jina langu ni Bwana wa majeshi. Nimehuzunika kwa ajili ya dunia nzima, na hurumia ulimwengu, maana utaangamia wote. Ninyi sio zaidi ya wale wanadamu wa Sodoma na Gomora. Mosailai, ningewahurumia wao, lakini kwa sababu ya makosa ya dhambi zao waliangamia. Nami nawaambieni, ni vema msiangamie, bali niwajuze haki na utakatifu wangu kwanza. Wote watakaoukubali wataangamia, wasioukubali wataangamia. Andiko langu ni utukufu. Yafanye mavazi yako kuwa meupe kila wakati, na kisha kichwa chako kisikose marhamu. Imeandikwa katika Mhubiri. Hayo maneno yote mbona hayatimii kwenu? Mbona mnasema mnaomba sana, lakini nikuulize, wewe umeomba mara ngapi? Kwa nini sijakujibu? Ni kwa sababu mnaomba tamaa zenu. Mnaomba lakini hampati, kwa sababu hamjui kuomba ipasavyo. Mnaomba tamaa zenu. Mnatafuta lakini hamuoni. Ni kwa sababu ninyi ni vipofu. Kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, wote watatumbukia katika shimo la milele. Mnaongea lakini hamuelewi. Mnaongea lakini hamsikiki. Ni kwa sababu sauti zenu ninyi ni bubu. Hamwezi mkauongea utakatifu wangu, wala hamuwezi mkauhubiri, kwa sababu matendo yenu yamepungukiwa, nanyi mmetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wangu. Ninyi mnasikiliza lakini hamuelewi. Ni kwa sababu shetani ameyafanya masikio yenu mazito kwa mahubiri ya uongo, ili msiweze kunisikiliza mimi. Jina langu ni Bwana wa majeshi, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mungu aliyeziumba mbingu na utakatifu ndiyo nguvu yangu. Utukufu ni mavazi yangu. Wewe hujaona mbinguni nikiwa nimevaa utukufu kwenye kiti changu cha enzi?
Lakini utakatifu ni nguvu yangu, utukufu ni mavazi yangu, rehema ni makao yangu. Ninawarehemu wote waliotenda dhambi wakiwa na moyo wa kugairi na kuyaacha mabaya. Ninawavika utukufu waliokwisha kutubu. Utawaona wakinena kwa lugha zangu za malaika wangu wa mbinguni. Nami kwa kuwa nguvu yangu ni utakatifu, ninawavika nguvu wale watakatifu wangu. Wanakuwa na mamlaka juu ya nyoka na nge na kila pepo wabaya na magonjwa, wanapata nguvu za kuhatarisha falme za giza. Lakini ninyi mnasema, sisi tunampenda, nasi sisi ni watoto wake. Lakini tangu lini mtoto wangu akasuka nywele? Ni tangu lini mtoto wangu akawa na mapambo ya mwanamke Yezebeli? Tangu lini mtoto wangu akawa ni muovu kama ulivyo? Na kushauri, tafuta dhahabu safi kutoka kwangu. Ninyi mnatafuta pesa na umaarufu, mali na utajiri, lakini vyote mimi nawaona ninyi ni maskini. Maana mimi nauza dhahabu iliyo safi. Imeandikwa katika Ufunuo ya kwamba ninyi mnajiona tajiri, mimi nawaona maskini. Ninyi mnajiona ninyi ni wasafi, mimi nawaona wachafu. Hebu kuweni wasafi, nunueni dhahabu kwangu. Ninyi mnaona, lakini mimi nawaona vipofu. Siyo yote mwanadamu ayaonayo ni kama yangu. Imeandikwa katika maandiko yangu matakatifu ya kwamba maneno yangu yamefarakana kama vile mbingu ilivyofarakana na dunia. Mawazo yangu ni tofauti sana na yenu wanadamu. Hebu sikiliza ushauri huu, nami nitakushauri kama baba, nawe ukapokee kama mwana. Ni vipi ukiishi utakatifu, si utauona ufalme wangu? Na ukiishi dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mbona usizingatie tu utakatifu? Imeandikwa, sheria zangu si nzito kwa wale wanipendao. Ukinipenda sheria zangu hazitakuwa nzito, lakini usiponipenda utaona sheria zangu ni mzigo mzito. Maana utakatifu kwa mwenye dhambi ni mzigo, lakini utakatifu kwa mtakatifu ni chakula chepesi. Haleluya, haleluya. Sasa mbingu wanaweza kushangilia kwa sababu nimeuvaa mwili mara ya pili, nikapate kuwaleta wote kwangu, nikawavute wanadamu weusi kwa weupe, wazungu kwa Waafrika, kabila zote za dunia, wapate kusimama mbele ya kiti cha enzi, kama ilivyoandikwa na Yohana katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba tazama, naliwaona watu wasiohesabika, maelfu na maelfu, wa kila rangi, kila kabila na kila taifa, wamezunguka kiti cha enzi na mavazi meupe na matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu, Mtakatifu, mtakatifu, utakatifu na Mungu wetu. Nao malaika wakasujudu. Haleluya, haleluya. Falme wa mbinguni umefika, umefananishwa na dhahabu iliyo mbali sana kwa wenye dhambi, lakini kwa watakatifu ufalme wa mbinguni unakaa ndani yao. Nani anayeweza kuniamini katikati yenu? Na mshauri niamini, basi ukapate ondoleo la dhambi, maana msiponiamini mtaangamia. Imeandikwa ya kwamba manabii wote humsema huyo kwa habari zake, ya kwamba kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Nanyi pia mnataka kukosa kunisadiki kama Mafarisayo? Mnataka kukosa kuyaamini matendo yangu kama Mafarisayo? Hebu nawaambieni sasa, nisikilizeni kimakini wanangu. Hebu sikilizeni maneno yangu, nanyi mtapata kubarikiwa. Maana amebarikiwa yeye ambaye njia za Sayuni ziko moyoni mwake, na nguvu zake zatoka kwa Bwana Mungu wake. Nguvu zako zinatoka wapi? Kazini kwako ama nyumbani kwako ama kanisani kwako? Basi mwanangu, upo mbali sana na mimi. Lazima ukaikwepe jehanamu kwa mafundisho yangu, lakini maana mafundisho yangu yanadondoka kutoka mbinguni kama vile mana idondokavyo, nayo yatajaa dunia nzima kama vile umande ufunikavyo nyasi za asubuhi. Wakati wa asubuhi umande hufunika nyasi, ndipo mafundisho yangu yatakavyofunika vichwa vya wale waliokubali kutiwa mafuta ya utakatifu. Mimi sitakupa mali wala magari, bali nitakupa kwanza karama ya uzima wa milele, ambayo ni nguvu zangu ndani yako.
Maana wewe bila mimi hauwezi lolote. Wewe bila mimi umeshindwa, lakini ukiwa na mimi ndani yako umetawala. Hakika nawaambieni, uwezo wangu umepita akili zenu, bali yaaminini maneno yangu, naye akili zenu zitafunguka na mtapata kuniamini na kunisujudu. Amini nawaambieni ya kwamba imeandikwa, usimsujudu mwanadamu wala usiwe na Mungu mwingine kando na Mungu wa mbinguni. Kwa nini ninyi mna miungu? Miungu yenu ni fedha zenu, maana mnazisujudu kwa kuzifata usiku na mchana. Amini nawaambieni, uzima wa milele ni kwa watakatifu. Amini nawaambieni, farasi mweupe ameshuka duniani, naye anapura ngano kwenye uwanja wa kupuria. Wote wenye mwili walio tayari watasamehewa, wasio tayari watahukumiwa. Kama vile Sodoma na Gomora, nitamtawanya Lutu atoke katikati ya wenye dhambi, nami nitamkusanya pamoja na Ibrahimu ndugu yake. Ndipo nitakavyowafanya makanisa wote wanaosema wananiabudu, lakini ni biashara na ibada za mashetani na mapokeo ya wanadamu. Nani aliyekuambia mwanadamu ni mkweli kuniliko mimi? Mbona hujaniuliza yote ambayo umehubiriwa kama ni ya kweli? Sikiliza nikuambie, mimi jina langu ni Bwana wa majeshi, ndilo jina langu mimi, nami ndimi Bwana wa Daudi, nami ndimi niliyewatuma Isaya, niliyewatuma manabii zangu watakatifu, wakanitangulie kwa habari za kuja kwangu. Hebu sikiliza, jina langu ni Bwana wa majeshi, aliyezifanya mbingu na nchi. Lakini sina majeshi katikati ya mataifa, maana mataifa wote wamepotea mbali na sheria yangu. Bali atakayeifuata atakuwa jeshi langu, nami naweza kuwa Bwana majeshi. Na yatafuta majeshi yangu yaliyopotea duniani, niyakusanye pamoja, nami nikapate kuishi nayo katika mji usioweza kuelezeka kwenye fikra za binadamu. Ale glory masi. Haleluya.